Wetu, Baba yetu wa mbinguni, na kushukuru Bwana, asante kwa ajili ya wakati huu. Mungu, tunapenda kujifunza neno lako kwa ajili ya utukufu wako. Tunamsihi Roho wako Mtakatifu, Mungu mwenye rehema, kwangu na kwa mtu anayesikiliza. Mungu mwenye rehema, neno hili likapate kujengeka, likamtengeneze nami Bwana likanitengeneze upya. Roho wako Mtakatifu akapate kuwa mwalimu wa kweli. Anza nasi na kumaliza nasi katika Roho Mtakatifu. Naomba na kushukuru Bwana, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu mpendwa wa mtizamaji na msikilizaji wa chaneli yetu Injili Nje ya Kuta za Kanisa. Karibu, tunakukaribisha, tunaendelea na mafundisho yetu. Leo kuna kitu kidogo ambacho nilitamani sana kufundisha. Nitakuwa nakwenda kidogo kidogo, sitaingia sana ndani, lakini Roho wa Mungu atakavyonisaidia wakati mwingine, basi nitapata wakati mzuri kuendelea kukufundisha neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha msingi ambacho nataka kujifunza leo ni kwamba nilitaka tujifunze kwa pamoja kwamba hivi, je, Mungu ameacha kuzungumza na watu wake? Awali nilifundisha somo moja ambalo nilisema Mungu alifundisha, unapoanza kusoma toka Agano la Kale, alifundisha kwa namna nyingi. Moja, kuna watu ambao walimsikia kwa sauti kabisa. Nilishawahi kusema Adamu alikuwa anamsikia Mungu kwa sauti. Nuhu alitembea na Mungu kwa sauti. Musa alikuwa akimsikia Mungu kwa sauti na walikuwa wakikaa pamoja. Sasa unapoendelea katika namna nyakati zilivyozidi kwenda, uasi wa mwanadamu na mambo kadha kadha yaliyotokea, ambacho huwa nataka kujifunza sasa hivi, ambacho huwa najiuliza ni kwamba je, kwamba Mungu ameacha kuzungumza na watu wake? Manake mimi sielewi, lakini ni labda katika somo hili ningependa kabisa na wewe ujiulize mwenyewe hapo ulipo kwamba kama Mungu ameacha kuzungumza na watu wake, manake uwepo wa Mungu haupo katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama Mungu anaendelea kuzungumza na watu wake, je, sisi kama sisi tuna uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu? Na kwa kuthibitisha hilo nitasoma kitabu cha kwanza cha Samueli. Tutasoma kitabu cha kwanza cha Samueli, tutasoma ule mlango wa 13. Unaweza ukasoma ule mstari wote. Samueli wa kwanza, mtaniwia radhi, nilikuwa nimeenda Samueli wa pili. Samueli wa kwanza mlango wa 13 ile aya ya 4. Samueli wa kwanza mlango wa 13 ile aya ya 4. Unaweza ukapitia ukasoma wewe mwenyewe pia kwa ajili ya faida yako, lakini neno ambalo nataka ulisome hapo, ninakiona hiki kitu kuwa tofauti, nakiona kitu kuwa tofauti. Amina, ngoja niangalie kwenye source yangu nyingine. Unaposoma Samueli sio 13, ni Samueli, kitabu cha kwanza cha Samueli, ile aya ya 3. Neno linasema hivi: na taa ya Mungu ilikuwa haijazima bado, na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana, na palikuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana Yesu asifiwe sana. Ili neno Bwana ni kwa herufi kubwa, na tutakuja kujifunza hivi vitu katika mambo ya msingi kuzingatia. Unapoona neno limeandikwa Bwana kwa herufi kubwa tupu, manake linamaanisha ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Bwana akamwita Samueli, naye akasema mimi hapa. Manake Bwana alipomwita Samueli, Samueli akajibu mimi hapa. Na alipoinuka, neno linapoendelea ile aya ya 5 anasema akamwendea Eli kwa haraka akasema mimi hapa, kwa maana uliniita. Lakini Eli akamwambia sikukuita, kalale tena. Naye akaenda kalala tena. Mara ya pili Bwana akamwita Samueli. Samueli bado akainuka akaenda tena kwa Eli. Eli akamwambia mimi sijakuita. Anasema Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli. Sasa ninachotaka kusema ni kwamba hapa kuhani Eli, unaona hapa mwishoni Anasema Bwana akaja akasimama akaita vile vile kwa mara ya kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako nasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa najiuliza kwamba yamkini watumishi wengi wanachukua muda mwingi kukufundisha neno la Mungu, na sijui ni mambo gani ambayo wewe unayapitia hapo ulipo. Lakini wakati mwingine unakuta kuna watumishi wanajaribu kukemea, kwa sababu badala ya watu kuwa na uelewa mkubwa na uwezo mkubwa, neno la Mungu linasema na neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu. Anasema tizama, mimi nasimama mlangoni ninabisha. Manake ni jukumu lako kufungua ili huyu Mungu aingie ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema utakapofungua mlango basi yeye ataingia ndani yako. Na anaendelea mbele kusema pia na Baba naye ataingia na hao wote watakuwa ndani yako. Lakini unaona leo watumishi wengi ambao wanafundisha, yamkini katika chaneli na sehemu nyingine, wanajaribu kuzuia mambo mengi ambayo watoto wa Mungu badala ya kulitegemea neno la Mungu wameanza kutegemea vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika channel yetu tumesema kwamba tunakufundisha ili uweze kulisikia, na ukilisikia neno la Mungu, neno la Mungu linasema imani chanzo chake ni kusikia. Na nasema kusikia huja kwa neno la Kristo. Neno hili likijaa kwa wingi ndani yako, manake wewe utabadilika. Maisha ya wokovu, maisha ya sisi wa Kristo ni maisha ya mabadiliko. Unapobadilika unakuwa na uwezo wa kumshuhudia Mungu na kuwaeleza wengine kwamba zamani nilikuwa hivi na sasa nimebadilika. Na wakati mwingine kabla hujasema, watu wanashuhudia kwa kuyaona matendo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi huwa najiuliza kwamba kama Mungu anazungumza hivi leo, je, kama sisi tuna uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu? Na sio huyo tu. Ukisoma hapo mwanzo, Adamu kabla Mungu hajaongea, neno linasema na Adamu akasikia sauti ya Mungu akitembea bustanini. Yaani Mungu alipokuwa anatembea, Adamu akajua kwamba hatua hizi hakika huyu ni Mungu anayetembea bustanini. Lakini nasema nenda kwa habari ya Musa. Musa alikaa siku 40 na Mungu kule waliko, akiisikia sauti ya Mungu na akiiona kazi ya Mungu. Nenda kwa habari ya Nuhu. Nuhu naye aliitwa hivyo hivyo, akaisikia sauti ya Mungu na akatekeleza na akatenda kile ambacho Mungu alimtaka Nuhu atende kwa muda ambao Mungu aliutarajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sijui yamkini kwamba wewe ni kitu gani ambacho unakiona. Watumishi wa Mungu wengi wamefundisha kwamba sasa badala ya kumtegemea Mungu, badala ya kutegemea neno la Mungu, badala ya kutegemea nguvu na ulinzi wa Mungu, tumehamisha tumaini letu kwa Mungu na tumelipeleka kwa wanadamu. Kuna vitu ambavyo tunaviamini. Mimi sijui wewe unaamini nini? Ninakuona mtazamaji unasema asiuseme tu, mimi sitaki kuingia huko. Wewe sema tu kwa sababu watakusikia wewe, mimi huku itakuwa ni hatari kidogo. Lakini unamsikia Samueli. Ninapenda ushuhuda wa Samueli kwa sababu Hana alipokuwa akiomba, Elkana na Eli walishindwa kuelewa yamkini kwa nini Hana anazungumza yale maneno na kwa uchungu kabisa. Na yamkini Eli na mume wake Hana walifikiri kwamba huyu amelewa mvinyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuhani wa Mungu anamwambia mpaka lini utaendelea kunywa? Lakini akamjibu, sio hivyo Bwana, nimezama katika maombi kwa sababu ya uchungu ulioko ndani yangu, ninamsihi Mungu na Mungu akatenda. Neno la Mungu ni kila kitu. Watumishi wa Mungu wamefundisha hapa mafundisho mengi, tembelea usiache. Wanafundisha nguvu ya Mungu katika neno na sio nguvu ya Mungu katika vitu. Na mimi nilishafundisha siku moja kwamba usivitegemee vitu, mtegemee Mungu. Mungu ni kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu ya nadhiri aliyoiweka Hana, unakuta Samueli anatolewa kama sadaka itakayotumika katika madhabahu ya Mungu chini ya Eli. Eli anamlea Samueli. Samueli kwa kujua kabisa kwamba ataenda kutumika, na yamkini akijua kabisa yuko chini ya mtumishi wa Mungu, lakini angalia, wakati Mungu hajakaa ndani yake Eli vizuri na Samueli, na Samueli hajawa kwenye nafasi ya kuweza kuisikia vizuri sauti ya Mungu. Mungu alipokuwa akiita, Samueli anainuka anamfuata Eli kwa sababu alimjua yule ndio baba yake wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni baba yake kiroho. Lakini Samueli hakujua kwamba huyu anayemwita ndiye Mungu ambaye mama yake alimwekea nadhiri kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Eli pia naye ilimchukua muda.
Kujua yamkini huyu wakati wake umefika, na hii ni sauti ya Mungu inayomwita kwa ajili ya utumishi wake. Unaposoma ule mlango, na upenda sana ule mlango, unaposoma Samueli wa kwanza, unaposoma kitabu cha kwanza cha Samueli mlango ule wa 3, hii sura ya 10, neno la Mungu linasema Mungu akaja akasimama pale pale na akaita vile vile kama alivyoita mara ya kwanza, akaita Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasimama akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako ninasikia. Sijui kama unaweza ukamsikiliza vizuri Samueli. Anasema nena Bwana, kwa sababu mtumishi wako ninasikia. Mimi sielewi wewe kama unaisikia sauti ya Mungu. Sijui. Mimi sijui, lakini ni kiu yangu kwamba ifike mahali uweze kuisikia sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ni moja. Nikafundisha kwamba Mungu aliachilia maandiko mbili. Wakati mwingine Mungu anakutokea katika ndoto na maono anakufundisha, na wakati mwingine Mungu alifundisha kwa alama. Kwa mfano Musa alipokuwa kule akichunga wale wanyama, anasema aliona kichaka kinachowaka kisichoteketea, alafu akageuka. Alipoweka concentration yake kwa Mungu, na Mungu alipoona sasa Musa amegeuka sawa sawa kustaajabu maajabu ambayo yako mahali hapa, sauti ya Mungu ikaanza kuzungumza juu ya Musa. Mimi sielewi, ila ni kiu yangu kwamba ujifunze kupitia channel yetu, kama alivyotangulia kufundisha mtume wa Mungu Paulo, kwamba sisi tunalifundisha neno la Mungu vile lilivyo. Hatutaki kabisa kuchanganya na kitu kingine. Akasema mstari mmoja mzuri kwamba kama watoto wadogo yatamanini maziwa, nilishafundisha mahali hapa. Lakini pia anasema ninyi msio wavivu kulisikia neno la Mungu, na mnapolisikia neno la Mungu mkalifundishe kwa wengine, lakini msipofanya hivyo mtabaki kuwa wachanga. Lakini anasema chakula kigumu ni cha wale ambao akili zao zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akili zao, uwezo wao wa kiroho una uwezo wa kupambanua mema na mabaya. Leo hii wewe, mimi sijui ni kitu gani ambacho kinakuhangaisha. Nilishawahi kufundisha hapa na nitafuata aina za Wakristo. Kuna watu nilisema toka asubuhi saa 12 wako makanisani mpaka saa 12 jioni. Sio dhambi. Wengine wanataka kuombewa, ombewa. Lakini neno la Mungu lilikupa uwezo wa wewe mwenyewe kuomba. Lakini ni nini kinachokufanya uende namna hiyo? Mimi leo nikasema nikufundishe kwamba je, una uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu? Yohana alipokuwa akimbatiza Yesu na Roho Mtakatifu alipoteremka katika umbo la hua, ukisoma lile neno, sio wote walioisikia sauti na sio wote waliomwona Roho Mtakatifu akishuka kutoka juu. Na kama utabisha, nenda kasoma, rudi mahali hapa, karibu hapo chini, weka comment tuweze kwenda pamoja, tujifunze neno la Mungu pamoja. Na mimi ninakutia nguvu, ninataka nichochee karama ambayo Mungu ameweka ndani yako, kwamba uwe na uwezo. Neno la Mungu linavyojaa kwa wingi ndani yako, ndivyo ambavyo unakuwa na uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu. Ninatamani nifundishe mahali hapa, ninatamani nifundishe masaa na masaa kwa nyakati Mungu ambazo amenipa. Sijui lini utakuwa ni mwisho wangu, lakini yamkini nitakapokuwa nimesimama kama alivyosema Paulo kwamba wakati wangu wa kumimina umefika, na mimi utakapofika wakati wangu, basi niwe nimeacha na kutimiliza kazi ambayo Mungu amehitaji niifanye. Leo ninakuacha na swali hili la msingi kwamba una uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu? Unao uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu? Una uwezo huo? Samueli akasema, naam Bwana. Nalipenda sana hili neno. Akasema Samueli akasema, nena Bwana, mtumishi wako ninasikia. Basi na mimi nakusihi, endelea kubaki mahali hapa. Ninatamani kwamba Mungu akakufungue masikio yako ya rohoni na masikio yako kabisa haya physical, ili uweze kusikia sauti ya Mungu. Samueli aliisikia sauti ya Mungu, na Mungu wakati mwingine hayuko mbali kama mtumishi aliyetangulia kufundisha. Mungu yuko karibu kuliko nguo ulizovaa, yuko karibu kuliko ni wewe unavyofikiria. Sasa ni kazi kwako kuisikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Bwana ninakushukuru, asante kwa ajili ya neema zako. Asante Bwana kwa ajili ya utukufu na karama zako, Mungu wa rehema.
Asante kwa ajili ya watoto wako ambao umenipa Bwana nyakati hizi na wakati Bwana kulisikia neno lako. Jehova, ninakusihi Bwana, kama Adamu, kama Musa, kama Yoshua, kama Eliya, kama Elisha, kama manabii Mungu wengi ambao ulizungumza nao, Bwana ninakusihi kwa rehema zako, zungumza na msikilizaji wangu. Bwana, mpe uwezo na masikio yake ya kiroho yafungue Bwana, na masikio yake halisi ya nyama Bwana uyafungue yakapate kusikia sauti yako, ili Bwana akapate kuishiria wewe. Neno lako linasema kwamba kondoo zangu wanaisikia sauti yangu, mimi nawajua na wao wananijua. Mtengeneze msikilizaji huyu Bwana kuwa mmoja ya kondoo wako wa thamani. Katika jina la mwanao Yesu Kristo nimeomba haya machache nikiamini, amen.